Waste your time.
Njoo.
What is your name? Come forward.
Njoo basi dada yangu haraka.
Come forward. The eye of God is locating people.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Umetokea?
Sakina.
Hapa hapa Arusha.
Here in Arusha.
Ndio.
Baba yuko wapi?
Where is your father?
Moshi.
Bana. Uko sawa. Njoo.
Come forth.
Unaishi na nani Sakina?
Whom do you stay with in Sakina?
Na watoto wangu.
Na watoto wako?
Ndio.
She stays with her children.
Okay.
So,
Kuna kitu kimoja unahitaji kuelewa
there's one thing you ought to understand.
Ndio.
kwamba kilichokutokea samani, unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Unijui?
Hapana.
Okay, mimi nitaongea hivyo hivyo, utanielewa utakavyonielewa.
I'll speak as how I see.
Kuna kitu kimetokea ambacho sio kizuri kwenye mahusiano.
Ni kweli.
Something befell you that was not good.
Na hii ikakusababisha sasa uanze kusimama kama baba na mama
Ni kweli.
This has made you to stand as a father and a mother.
na kuanza kujitafutia maisha yako.
Ni kweli.
Ha?
Ndio.
Yeah. Unahitaji kujua kwamba hichi kitu msingi wake sio hivyo unavyofikiri.
You need to know that this thing, the foundations, is not how you think.
Ndio.
Sio hivyo?
It is not on how you think.
Wewe ni mali kwenu. Wewe ni mali kwenu.
You are a property to your home.
Amina.
Na wameamua kusimamia sheria yao.
They've decided to stand on their laws.
Ndio.
Hakuna kitu kizuri hata kama unapita kwenye shida, lakini hakuna kitu kizuri kama kujua unapigana na nani.
There's nothing good, even if you're going through troubles. There's nothing good as knowing who you're
Ni kweli.
Kwa sababu hutamlaumu mtu asiyestahili
fighting with. You won't blame a
Kulaumiwa.
kulaumiwa.
person who is not worthy of blames.
Sawa sawa?
Ndio.
Yaani kilichokusababisha mpaka ukachukua maamuzi magumu, kwa sababu ni magumu kweli,
What has made you to take such
Ndio.
ni kwamba umejitathmini, ni mwaminifu, nina misimamo, ninajiheshimu.
decisions? It's because you have evaluated yourself.
Ndio.
I honor myself. I have my stance.
Bahati nzuri unaona mpaka uzuri wako.
You even see your goodness.
Ukapiga hesabu zako zote ukaona na uwezo wa kwenda kama mimi,
You calculated and saw, I have the ability to move as I am.
Ni kweli.
wacha niende.
Ni kweli.
Let me go.
Sio kweli.
It's not true.
Adui
The enemy
ndiye aliyekuhesabu hivi,
is the one who has counted you as such, and you would have been so far.
na ungekuwa mbali sana. Sawa eh?
Ndio.
Baba yuko wapi?
Where is your father?
Moshi.
Anafanya nini?
What is he doing?
Ni mkulima.
Sawa. Mimi nataka niongee naye kirafiki.
I want to talk to him as a friend.
Eh?
Sawa.
Nafikiri tutaelewana, tutaelewana tu.
Do you think we won't understand each other?
Kwa sababu sio sosi wa yote hayo, lakini ni
We'll understand.
Ndio.
baba.
It is your father.
Sawa.
Sio sosi, lakini ni baba yako.
It's not a source, but it's your father.
Sawa eh?
Sawa.
Nataka tuzungumze akiwepo yeye.
I want us to speak while his presence.
Kuna kitu nataka tusogeze.
There's something I want us to move
Sawa.
Alafu sasa tukishasogeza ndio utakuja kwenye hesabu sahihi.
aside. After we move it aside, we'll come back in the right calculations.
Amina.
Umeelewa vizuri?
Do you understand?
Mwanamke asipokuwa mama, hata kama ana nini, hawezi kuwa perfect.
When a woman is not a mother, no matter what they have, they can never be perfect.
Mwanaume asipokuwa baba, hata kama ni nani, hawezi kuwa.
When a man is not a father, no matter who they are, they can never be.
Baada ya mazungumzo tutaharibu tutakachokiharibu. Na nawahakikishia ukweli,
After we talk, we'll destroy what we will destroy.
Amina.
familia yenu itashine mno.
And show you your family will
Amina.
Na mtauona utukufu wa Bwana.
shine and you'll see
Amina.
Sawa sawa.
God's glory.
Amina.
Hebu naomba hapo.
May I have an apple?
Unampenda babako?
Do you love your father?
Kati ya baba na mama nani unampenda zaidi?
Between your father and mother, who do you love?
Mama.
Wewe. Hiyo tunda ni ya baba.
That is your father's fruit.
Amina.
Hiyo tunda.
That is your father's
La baba.
Na unampa, unamwambia baba nakupenda.
fruit. You give him and say, Father, I love you.
Nimekuletea tunda.
Amina.
Akishakula sasa ndio uanze story.
After he eats, then you start story.
Ukianza story kabla hajala tunda, hamtaelewana.
Amina.
Ensure that you give him the fruit first, because your mother is holding on to you and he's also holding.
Kwa sababu mama anakung'ang'ania na yeye sema Yesu nakupenda.
Yesu nakupenda.
Say, I love you, Lord Jesus.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.